Amina. Bwana awabariki. Jina langu naitwa Gaspar Jonathan Dimangwa, ni mhubiri wa Injili kutoka kwenye maskani ya waaminiwa ujumbe wa saa inayojulikana kwa jina la FELIX MANGOSONGO Ministry inayopatikana jijini Arusha nchini Tanzania. Niko mbele yenu kwa ajili ya kuelezea unabii ambao Mwamba Mashuhuri Yesu alitoa 2024 dhidi ya mataifa yote ya ulimwengu kuhusu taifa la Israeli, kwamba taifa lolote chini ya mbingu ambalo litakwenda kinyume na taifa la Israeli au kunena neno lolote baya dhidi ya taifa la Israeli, bila shaka ni sawasawa na kuwasha moto kwenye mataifa yao wao wenyewe. Lakini pia Mungu aliendeleza unabii huu tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kuzidi dhidi ya mataifa yote ya ulimwengu, kuwaonya mataifa yote ya ulimwengu. Na unabii huu ulionyesha kwamba Mwamba Mashuhuri Yesu ameshuka mjini Yerusalemu kwa ajili ya kuitetea mipaka ya nchi yake, yani taifa la Israel. Yani Mungu mashuhuri Yesu ameshuka kutetea mipaka ya nchi yake. Na pia unabii huu uliendelea kusema kwamba yote atakayenena neno lolote dhidi ya taifa la Israeli bila shaka ni sawasawa na kuwasha moto kwenye taifa lake yeye mwenyewe. Na pia bila kusahau kwamba Mwamba Mashuhuri Yesu ameshuka yuko mjini Yerusalemu kwa ajili ya kuitetea mipaka yake, kwa ajili ya kuiongeza mipaka yake, mipaka ya taifa lake. Lakini pia unabii ule uliendelea kusema kwamba Mwamba Mashuhuri Yesu atawainua majemedari wa kushangaza, viongozi wa kushangaza ili kuyatimiza malengo sawasawa na mahesabu ya Mwamba Mashuhuri Yesu Kristo. Lakini pia Mungu akaendelea kuwaonya watu wote wakao juu ya nchi, yani mataifa yote, yote atakayenyosha kidole dhidi ya taifa la Israeli ni sawasawa na kuwasha moto kwenye taifa lake, kwa sababu taifa la Israeli ni mchoro wa kibibilia. Huwezi kulifuta taifa la Israeli. Kuwaza kukaa chini mataifa ya ulimwengu huu kukaa chini na kuwaza kulifuta taifa la Israeli ni sawasawa na kuwasha moto kwenye mataifa yao. Kwa hiyo Mwamba Mashuhuri Yesu aliyetangulia kuyasema haya kwa sababu alijua kwamba mataifa ya ulimwengu huu watafika wakati ambapo watakaa chini, watakaa kwenye vikao vyao ili kutokuitambua Israeli. Na kutokuitambua Israeli ni sawasawa na kujifuta kwenye taifa lako, ni sawasawa na kuwasha moto ambao hutauweza kwenye taifa lako. Kwa hiyo Mwamba Mashuhuri Yesu alitangulia kuyaonyesha haya kabla hayajatokea. Ndio maana alitangulia kusema mwaka 2024, ambapo pia aliendelea kusema mwaka 2025, yani tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025, maonyo dhidi ya wafalme wote wa ulimwengu huu dhidi ya taifa la Israeli. Lakini pia ukiangalia kwenye unabii huu ambao Mungu mashuhuri aliutoa mwaka 2024, utaona namna ambavyo Mwamba Mashuhuri Yesu alisema. Lakini pia utaona pia ambapo Mwamba Mashuhuri Yesu alirejea unabii huu tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025 dhidi ya mataifa yote ya ulimwengu. Lakini pia utaona kwamba unabii huu ulitimia mataifa ya ulimwengu walipokaa chini na kukaa vikao vyao kutokuitambua taifa la Israeli, kuonesha kwamba Mwamba Mashuhuri Yesu alitangulia kuyasema haya kabla hayajatokea. Lakini pia utaona ambapo Mwamba Mashuhuri Yesu kutoka pale Israeli, Mwamba Mashuhuri Yesu akiendelea kunguruma kuelekea hizi siku za mwisho, utaona Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ametoa matamshi ambayo bila shaka kabisa ukiangalia utajua kwamba nyuma ya pazia yuko mwamba mashuhuri aitwa Yesu Kristo. Wateule wa Bwana mahali popote mlipo duniani, unapoona mambo haya Mwamba Mashuhuri Yesu anatangulia kuyasema na anayatimiza katika mchoro ya kinabii, ujue kwamba wakati umekwisha, muda umekwisha. Tubu dhambi, rudi kwa Mwamba Mashuhuri aitwaye Yesu Kristo, na Bwana awabariki.
Mwaka 2024. Bwana sema hivi, kiongozi yoyote wa kisiasa anayetawala kwenye taifa lolote duniani atakayetoa maneno yoyote kwa namna yoyote, weza kukashifu, weza kufanya chochote, ajue kwamba yuko hatarini kwenye madaraka yake. Nyamaza kimya, kwa sababu hujui chochote kuhusiana na mchoro wa taifa la Israeli. Israeli ni Biblia na huwezi kuondoa Biblia. Bwana asema hivi, ameweka miwani yake na mpaka wake, ameweka timazi yake katika mahesabu ya kiroho. Yuko pale juu kileleni akiitawala dunia. Sababu Yesu ndiye Bwana wa mabwana, ndiye Bwana wa majeshi, ndiye Mungu wa miungu na ndiye mfalme wa wafalme.
Amina.
Kama mnaamini Yesu ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, basi yeye ndiye Dunia kwamba yeye yuko live duniani. Nimeonya leo wafalme wa bara la Afrika, msiingie kwenye jambo hilo. Kufanya hivyo ni kuleta moto kwenye taifa lako. Naona moto unawaka kwenye mataifa yatakayokwenda kinyume nacho. Yesu ananiambia sasa, nathibitisha kwamba sasa mimi ndiye mfalme wa wafalme, Bwana mkuu, mwamba mashuhuri, Mungu wa zama zote, Yesu. Yesu kwa lugha za kawaida unaweza kumwita mwanaume wa shoka, mwamba mfunuzi wa mambo, vita anapigana Lazaro. Yesu kwenye maarifa anatoa unapata zile kwenye anwani ya kulinda mambo yake anayolinda katika mahesabu. Nazungumza habari za mwamba mkuu Yesu. Kama hawamjui mimi hapo, natangaza habari zake, yuko nchini Yerusalemu sai. Ananiambia hivi, wakitaka nivae kombati za kijeshi za kiroho nitawavalia, wakitaka nivae vazi la kikuhani nitavaa, wakitaka nivae vazi la kifalme nitavaa, wakitaka nivae vazi la mtu mashuhuri nitavaa. Mavazi mangapi? Manne. Vazi la kwanza, vazi la mtu mashuhuri, maanake ana kila kitu. Amina. Mtanashati mashuhuri Yesu mfunuzi wa mambo. Ukitaka kuvalia vazi kama mwanajeshi, tena mwanajeshi mkuu Yesu. Bwana wa majeshi, maanake ni mkuu kati ya kama kuna masensitive duniani, basi Yesu yuko juu yao. Anatoa amri leo katika nafasi yake hiyo. Kwa hiyo wakitaka vae mavazi kama jemedari mkuu, Yesu ananiambia nitawavalia kwa maana yake ya mkuu. Wakitaka niwavalie kama kuhani mkuu, nitavaa kwa maana ya rehema. Wakitaka nivae kama mfalme wa mfalme, nitavalia vazi hilo kwa maana ya kutoa amri. Huyu Yesu tunazungumza habari zake, Bwana mashuhuri. Ukitaka taifa lako lineemeke, atakuja kama Bwana wa mabwana, mtanashati aliyetumia kwenye kila kitu. Huyu ni Yesu anazungumza habari zake. Nimewaonya wafalme wa bara Afrika, msiige wala msifuate, nyamazeni kimya. Ni michoro ya kibiblia. Bwana awabariki.
They call Israel a colonialist state? Don't they know that the land of Israel is where Abraham, Isaac, and Jacob prayed, where Isaiah and Jeremiah preached, and where David and Solomon ruled? For nearly 4,000 years, the land of Israel has been the homeland of the Jewish people. It's always been our home. It will always be our home.
Wateule wa Bwana, mnapoyaona mambo haya yanaumana katika michoro ya kinabii, basi mjue majira yamemalizika. Na ikumbukwe kwamba mwamba mashuhuri Yesu Kristo ameachilia ujumbe wa nane wa kanisa, ujumbe ambao ni wa kushangaza wateule wa Bwana. Mungu mashuhuri Yesu ameuachilia kuelekea hizi siku za mwisho. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya YouTube, unaandika jina FELIX MANGOSONGO Ministry, ambapo katika akaunti yetu ya YouTube kumeachiliwa jumbe mashuhuri, jumbe za kushangaza za mwamba mashuhuri Yesu Kristo. Unapoziona tubu dhambi, rudi kwa mwamba mashuhuri Yesu, ambapo kwenye akaunti yetu ya YouTube tumeachilia kuna ujumbe wa Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote, lakini kuna jumbe mbalimbali kama ubatizo na tafsiri yake kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja kwenye ufunuo wa Roho Agano Jipya. Lakini pia kuna jumbe mbalimbali kama Elia anarudi kwa mara yake ya tano. Lakini kuna ujumbe kwamba Elia na Elisha ulikuwa ni unabii wa Elia awamu ya 4 na Elia awamu ya 5 kwa watu wa mataifa, wateule wa mwamba mashuhuri Yesu. Fuatilia jumbe hizi mashuhuri za Mungu mashuhuri Yesu. Lakini bila kusahau kuna ujumbe mashuhuri wa bendera ya Israeli, ndio bendera ile ile ya ufalme wa Mungu, yani ule mraba wa watakatifu wakiwa pamoja na Mungu, ambao ujumbe huu una series 18. Fuatilia kuanzia series ya kwanza mpaka ya 18 ili uweze kuyapata mahesabu sawa sawa na huu nabii ambao unauona mwamba mashuhuri Yesu ameuachilia. Lakini bila kusahau kwamba unaweza kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook, unaandika jina FELIX MANGOSONGO Ministry, na akaunti yetu ya Instagram unaandika jina FELIX MANGOSONGO Ministry, na akaunti yetu ya TikTok unaandika jina FELIX MANGOSONGO Ministry. Wateule wa mwamba mashuhuri Yesu, tubu dhambi, muda umekwisha, na Bwana awabariki.